Huu ulimwengu tunaoishi ndani yake, ukifuatilia tarikhi, kunapatikana visa vingi katika historia ambavyo kwamba havina idadi. Kuna watu walijaribu, wengine wakafeli katika kujaribu kule, lakini katika kule kufeli kuna yule ambaye kwamba kuanzia mtihani wa kwanza alipopimwa subra yake alinyosha mikono akasalimu amri, na kuna yule aliendelea kupambana akijua kuvunjika mwiko si mwisho wa kusonga ugali, akijua kufeli sio mwisho wa kisa chake, sio mwisho wa maisha yake, bali huenda ikawa ni mwanzo wa kuanza chapter mpya ya kisa chake ambacho kwamba kitamjenga yeye kama mwanadamu mpya. Ni miji mingapi ambayo kwamba iliangamizwa na vita ikaja ikanyanyuka, leo inaongoza katika kuproduce bidhaa mbalimbali? Hawakuteremkiwa watu na bomu la nyuklia likawamaliza na sumu ikaenea, lakini leo ni katika nchi ambazo kwamba zinaongoza katika kutengeza vifaa mbalimbali, magari na vinginevyo. Je, walikata tamaa walipopatwa na masaiba yale wakasema sisi kuisha mambo yetu? Ama walirudi na mfumo mpya na strategy nyingine na plani iliyokuwa nzuri, wakaweza kusimama kwa miguu yao na wakaweza kutambulika ulimwengu mzima leo?